Karibu tena katika channel yako pendwa ya Theone Official. Ikiwa ni mara kwa kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz. Mama huyu ameonekana kuwa ni mnafiki au kuwa kigeugeu kwa Zari the Boss Lady na kwa mashabiki wa Zari the Boss Lady. Juzi kati Tanasha Donna ameonekana kuingia Tanzania kutokea pale nchini Kenya, na skendo imekuwa kubwa sana kwa mashabiki wa Tanasha Donna na kumtupia madongo mbalimbali Zari the Boss Lady. Lakini mashabiki wa Zari the Boss Lady wameonekana sana kumvamia mama huyu, Mama Diamond Platnumz ambaye anajulikana kwa jina la Bibi Sandra. Mama huyu ameonekana kuwa kigeugeu na mnafiki kwa Zari the Boss Lady. Kila mtu anafahamu kwamba kati ya wanawake ambao Mama Dangote anawakubali au wanawake ambao anawapenda ni Zari the Boss Lady, na hii imekuwa jambo kubwa sana katika kurasa mbalimbali za Mama Dangote akimposti Zari the Boss Lady, na maneno yamekuwa mingi sana na matamu ya kumsifia Zari the Boss Lady, lakini mama huyu amekuwa kigeugeu. Juzi kati Tanasha alipoingia Tanzania, mama huyu ameonekana kuwa na furaha kubwa sana akimpokea, kukumbatiana na pamoja kumposti Tanasha Donna. Lakini wakati huo huo Zari the Boss Lady akimsifia kuwa ndiye mwanamke ambaye anafaa kuolewa na mwanawe Diamond Platnumz. Kupitia Insta story ya Mama Diamond Platnumz jana ameweka na kuandika caption ambayo watu wengi wametafsiri kwamba alikuwa akimpiga dongo Zari the Boss Lady. Mama huyo, mama ambaye anajulikana sana kwa posti mbalimbali na kupiga madongo watu, lakini dongo hili limeonekana moja kwa moja kwenda kwa Zari the Boss Lady. Mama huyu kupitia Insta story yake ameandika hivi: kuna stresi ya kukosa hela, alafu kuna stresi ya mapenzi. Alo, akaeka emoji za kucheka. Mama Dangote ameonekana kumpiga dongo Zari the Boss Lady. Imeonekana Zari ana wivu eti kwa sababu Tanasha Donna amekuja kwa Diamond Platnumz, na ujio wake umekuwa na skendo kubwa baada ya Diamond Platnumz kumchukua Tanasha Donna na kuanza kucheza naye katika stage. Na hii yote imetokea baada ya mdada huyo kumwachia mwanawe Bibi Sandra au Mama Dangote pale nyumbani kwao. Mama huyu ameonekana kumpiga madongo Zari the Boss Lady kwa kumuita mtu mzima na pamoja kwa kusema kwamba Zari the Boss Lady ana stresi. Hii ni baada ya Tanasha Donna kuonekana kana kwamba amerudiana na Diamond Platnumz. Sasa mashabiki wa Zari the Boss Lady hawakuweza kukaa kimya baada ya posti hiyo ya Mama Dangote na kuandika kuna stresi za kuwa kukosa hela na kuna stresi za kukosa mpenzi. Hii imeonekana tofauti kwa kile ambacho kinadaiwa hili jambo linamhusu Zari the Boss Lady, lakini imeonekana Zari the Boss Lady kutoshughulikia skendo hizo na kuacha maisha yake yaendelee. Zari the Boss Lady aliposti picha mbalimbali ambazo zikimuonyesha kwamba anaenjoy maisha yake aliyokuwa nayo. Hakuandika chochote kuhusu ujio wa Tanasha Donna hapa Bongo au kuposti jambo lolote kupitia ukurasa wake wa Instagram official. Lakini mama huyo ameonekana kuendelea kumchokoza chokoza Zari the Boss Lady, na hii sio mara ya kwanza. Mama huyu amekuwa kigeugeu. Kuna kipindi aliweza kumposti Zari na kuandika wa kwanza na wa mwisho, yani Zari the Boss Lady alihakikishiwa kwamba yeye ndiye atakayeolewa na Diamond Platnumz. Na pia kulikuwa na ugomvi mkubwa kati ya mama Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Hii ni baada ya Tanasha Donna wakati akifanywa interview na kusema kwamba kwa Diamond hakufata mapenzi ya kweli, lakini kwa Diamond alifata umaarufu na fedha. Ndicho kikubwa ambacho Tanasha Donna alikifata kwa Diamond Platnumz. Lakini hii imekuwa tofauti na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ameonekana kuwa mwanamke mwenye fedha zake na mwanamke ambaye hakufata fedha kwa Diamond Platnumz, bali mwanamke ambaye alifata mapenzi ya kweli. Hii ndio maana kati ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz amezaa nao, Zari the Boss Lady ameonekana kuwa mwanamke mwenye fedha zake na ni mwanamke ambaye asitegemea vitu vingi kwa Diamond Platnumz. Sasa comment zimekuwa nyingi sana baada ya posti hiyo ya Mama Dangote. Mama huyo ameonekana sana kumsapoti Diamond Platnumz, japokuwa wakati mwingine Diamond Platnumz amekuwa akikosea, akifanya makosa kwa kile kinachodaiwa kuzima kiki ya baba yake Mzee Abdul. Kipindi cha nyuma kumekuwa na maneno mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii kwamba Mzee Abduli sio baba halisi wa Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz ni mjanja kuzima kiki hiyo au kuzima uvumo huu ambao ulikuwa ukiendelea katika mitandao ya kijamii, amemtumia Tanasha Donna kuweza kuzima kiki hiyo. Unaambiwa Tanasha Donna ametumiwa na Diamond Platnumz. Kuna dili ambalo wamepanga yeye na Diamond Platnumz kuweza kuzima kiki hiyo ambayo ilikuwa kitrendi katika mitandao ya kijamii. Mama Sandra huku akiweka sapoti kubwa sana kwa mwanawe Diamond Platnumz ili kuweza kuzimisha kiki hiyo. Mama huyo ameonekana kuwa mnafiki kwa kudai kwamba Diamond Platnumz sio mwana halisi wa Mzee Abdul. Watu wamekuwa na maoni tofauti kuhusu tamko hilo ambalo liliweza kutolewa kupitia Wasafi TV na Wasafi FM baada ya kupigwa simu na kusema kwamba Diamond Platnumz sio mtoto halisi wa baba Mzee Abdul. Sasa kumekuwa na uvumi mkubwa sana tangu mama huyo atamke jambo hilo. Ili kuweza kuzima jambo hilo lisiweze kuzungumziwa, basi mama huyo kupitia Diamond Platnumz akaamua aweze kumleta Tanasha aweze kuzima kiki hiyo. Lakini ujio wa Tanasha na ujio wa Zari the Boss Lady umeonekana kuwa ni tofauti, kwani ujio wa Zari the Boss Lady ulikuwa ni ujio mkubwa sana ukilinganisha na ujio wa Tanasha hapa Bongo. Tanasha amekosa vibe kama aliweza kuipata vibe ya Zari the Boss Lady. Mashabiki wa Zari wameonekana kumpenda sana huyu Zari the Boss Lady kwa kile kinachodaiwa kwamba ni mwanamke ambaye anajiheshimu, ametulia, mwanamke ambaye mwenye fedha zake na ni mwanamke ambaye asipenda kujibujibu au kujibizana na wambeambea ambao wako katika platform ya Instagram. Diamond amekuwa akifanya au akileta ufitinishaji baina ya Zari the Boss Lady na Tanasha Donna. Wewe una maoni gani kuhusu kile ambacho mama huyu